Topic namba 60, njia za kuongeza usajili wa biashara na umuhimu wake kwa Open Mainnet. Ndugu GCV Core Team Rwanda, mabalozi, viongozi na wafanyabiashara, ningependa kutoa shukrani zangu kwa Bwana Oliver Ndatimana, mkuu wa mabalozi wa GCV kwa Afrika, kwa kunialika kutoa hotuba hii. Pia ningependa kumpongeza Bi Herina Makosewe kwa kuteuliwa hivi karibuni kuwa mkuu wa mabalozi wa GCV kwa Afrika Mashariki, nafasi muhimu sana kwetu. Shukrani zangu kwa mkurugenzi mtendaji wetu, Bi Lumari, kwa mwongozo wake katika kukuza mfumo wa Afrika, na asante kwa wanachama wa GCV Core Team Rwanda kwa juhudi zao. Leo, mjadala wetu unahusu ni kwa kiwango gani jamii ya Pi nchini Rwanda imepiga hatua kuelewa thamani ya kuwa wafanyabiashara wa GCV na kusajili biashara zao kwenye ramani ya Pi. Hii ni mada ya kuvutia na nasubiri kusikia ripoti za mabalozi wetu wa GCV kuhusu suala hili. Ningependa kuelekeza hotuba yangu kwa njia za kuongeza usajili wa biashara na umuhimu wake kwa Open Mainnet. Kwanza, natambua ushirikiano bora wa Bwana Oliver na Bi Lumari katika kufikia lengo letu la kufikisha wanachama zaidi ya 800 nchini Rwanda. Haya ni mafanikio makubwa kwa muda mfupi. Ili kufikia lengo letu la Open Mainnet kwa jumuiya ya GCV kufikia tarehe 12 mwezi Desemba mwaka 2024. Bi Lumari ameipa kila jumuiya ya nchi lengo la kushirikisha washirika 1,000 wa biashara ifikapo mwishoni mwa Novemba. Nimefurahi kuona Rwanda ipo karibu kufikia lengo hili. Endeleeni na bidii hii na kazi nzuri. Bi Lumari ametoa majukumu maalum kuhusu jinsi ya kuongoza kwa kuwaongoza wafanyabiashara kujisajili kama washirika wa biashara na kwenye ramani ya Pi. Pia anahitaji mtume ripoti za kila wiki. Kama tunavyojua, jumuiya yetu ina uwezo mkubwa endapo tutabaki makini. Kujitolea ni muhimu na hatuna muda mwingi uliobaki. Baada ya kuweka lengo letu, nitajadili jinsi ya kuhamasisha wafanyabiashara kuwa washirika wa biashara na mtandao wa Pi na kwa nini hii ni muhimu kwa mabalozi wetu wa GCV na biashara za wafanyabiashara. Kuelewa sababu nyuma ya matendo yetu ni muhimu. Bila kuelewa hii, inaweza kuwa changamoto kushiriki kwa ujasiri na wafanyabiashara. Kwanza, tunahitaji kuonyesha fursa kubwa zinazopatikana kupitia mtandao wa Pi. Biashara zote zinalenga kupata faida na hukabiliana na ushindani mkubwa. Ili kuwafikia wateja zaidi, mara nyingi hutumia fedha nyingi kwenye matangazo. Hata hivyo, hata baada ya kutumia fedha hizo, inaweza kutowapa faida waliotarajia, kwani wateja wanaweza kusitasita kufanya ununuzi baada ya kuona tu tangazo. Kama biashara hazitawekeza kwenye matangazo, bidhaa zao zinaweza kuwa za zamani au hazitauzwa haraka na kusababisha gharama za uhifadhi kuongezeka, kwani bidhaa zinakaa kwenye rafu kwa muda mrefu zaidi. Hali hii imekuwa ngumu zaidi kwa biashara ndogo, hasa biashara mpya. Hivi sasa nchi nyingi zinakumbana na stagflation, hali ya ongezeko la bei za bidhaa sambamba na kushuka kwa kipato. Wakati maduka ya vyakula yanaweza bado kuwa na wateja wengi, biashara katika sekta za anasa zinaweza kupata changamoto ya kudumisha wateja wao. Kwa kweli, hata mauzo ya duka la vyakula yanaweza kushuka watu wanapojitahidi kutumia kidogo kwa chakula na vyakula vya kawaida. Hapa ndipo mtandao wa Pi unapoingia, sio tu kusaidia kupunguza mizozo ya kifedha, sarafu na uchumi, bali pia kama jukwaa linalowezesha biashara zote bila kujali ukubwa kuvutia wateja wapya. Jumuiya ya Pi ina takribani wanachama milioni 60 walio na uaminifu. Tukijumlisha wanachama wasio active, idadi hiyo inazidi milioni 100. Tukihusisha familia zao, huenda inafikia idadi ya watu milioni 3, ikiwakilisha fursa kubwa ya soko. Kwa kuwa biashara nyingi bado hazijaingia kwenye mtandao wa Pi, kujisajili mapema kuna waruhusu kuonekana kwa jumuiya yetu, hivyo kuweka chapa yao katika nafasi nzuri ya kuvutia wateja hao wanaowezekana. Muhimu zaidi, kujiunga na mtandao wa Pi kama mshirika wa biashara ni bure na hakuna hatari yoyote. Hii inatupa ujasiri wa kushiriki kwa biashara ikiwa ni pamoja na wanachama wa mtandao wa Pi na biashara za nje. Tunaweza kuwasaidia kujiandikisha kama wanachama wa mtandao wa Pi ikiwa bado hawajawa wanachama, na hivyo kuwapa fursa ya kuunda akaunti zao wenyewe. Katika siku zijazo, nina uhakika watapata nafasi ya kuanzisha akaunti za biashara baada ya kuzinduliwa rasmi kwa Open Mainnet. Ninaposema hakuna hatari, namaanisha wanaweza kujisajili sasa, lakini wasubiri kuzinduliwa kwa Open Mainnet ili kukubali malipo kamili ya Pi. Hawahitaji kuchukua hatua yoyote ya haraka, au wanaweza kuchagua malipo ya sehemu kwa kutumia Pi kwa thamani ya GCV kwa sasa ikiwa wana nia. Iwapo biashara za ndani zinataka kuanza sasa, tunaweza kuwasaidia kujisajili kwenye ramani ya Pi.
Wanaweza kuanza na bidhaa ndogo kwa kiasi kidogo, wakitoa malipo kamili ya Pi au malipo ya sehemu kwa kiwango cha 10% hadi 50% kulingana na faida yao. Sekta tofauti zina viwango tofauti vya faida. Kwa sekta ya huduma, kwa kuwa gharama kwa kawaida ni ndogo, Pi inaweza kukubalika hadi 50%. Mbinu hii inahakikisha kuwa biashara hazitakuwa na wasiwasi kuhusu hisa zao kununuliwa kwa Pi, wakati bado wanahitaji fedha kwa ajili ya gharama za biashara. Hii ni kwa ajili ya ustawi wa biashara. Kwa kuuza hisa zao, wanaweza kuongeza mtiririko wa fedha na kuwekeza upya katika manunuzi mapya, huku wakipata faida kidogo. Mpangilio huu unawanufaisha wanachama wa Pi na wafanyabiashara. Wanachama wa Pi wanaweza kufikia malengo makubwa zaidi ya bidhaa, ikiwa ni pamoja na simu za mkononi, vifaa vya kielektroniki, samani, vyakula au hata mali isiyohamishika. Kwa hiyo, kabla ya Open Mainnet, wanaweza kuanza kuokoa gharama za maisha. Kwa mfano, nchini Ufilipino 50% ya malipo kwa vyumba vya makazi yanaweza kufanywa kwa kutumia Pi, wakati nchini China 15% inatumika kwa vyumba vya ghorofa. Tunakaribia awamu ya Open Mainnet, iwe itafanyika mwezi ujao au ndani ya miezi 7 ijayo, na tuna uhakika juu ya mafanikio ya GCV kwa thamani ya Pi. Hivyo basi, biashara hazitapata hasara, kwani tayari zimefunika gharama zao au sehemu ya faida yao kwa fedha taslimu. Sehemu ya faida iliyoko kwenye Pi ni kiasi kidogo sana. Tunawasaidia wafanyabiashara kuongeza mauzo yao, hivyo kupata faida zaidi kwa fedha taslimu kuliko awali. Wanaweka sehemu ndogo ya faida yao kwenye Pi. Zaidi ya hayo, mahitaji ya bidhaa na huduma zao ni makubwa baada ya Open Mainnet, kwani wanachama wa Pi wanaweza kutumia Pi kununua wanachotaka, lakini mfumo wa ekolojia haujatosha kwa mahitaji hayo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu mauzo. Mara tu awamu ya Open Mainnet itakapoanza, Pi inaweza kubadilishwa kwa fedha taslimu kwa kiwango kilichowekwa, hivyo biashara hazitakuwa na wasiwasi kuhusu mabadiliko ya bei. Wakati tunapoelewa uwezo wa Pi Network, ujasiri wetu na hamasa ya kushirikiana na biashara za ndani hukua. Binti yangu na mimi tumesajili kwenye ramani ya Pi. Ingawa mimi sikuwa na tovuti na sikuiandikisha kama mshirika wa biashara, binti yangu alifanya hivyo akitambua kwamba itainufaisha biashara yetu. Ingawa athari kamili inaweza isionekane kwa sasa, tunatarajia ukuaji mkubwa hivi karibuni. Kadri biashara zinavyosajili mapema, ndivyo zinavyoweza kufaidika zaidi. Wale waliojiandikisha mapema huwa na nafasi nzuri ya kujulikana zaidi ndani ya jamii yetu na kuvutia umakini wa pioneers. Ikiwa watajiandikisha baadaye na wengi tayari wamesajili, huenda wakapata ugumu wa kuvutia kiwango sawa cha umakini. Njia ya kuwashirikisha wafanyabiashara ni kuwaendea kwa ujasiri na kusisitiza kuwa tuko hapa kuwasaidia, si kuomba au kuwashawishi. Ninapendekeza usome makala zangu, hasa kitabu cha mwongozo wa Pioneer kinachoeleza jinsi Pi Network inavyoweza kusaidia biashara kuongeza faida. Habari hii inaweza kushirikishwa na biashara za ndani ili kuwaonyesha manufaa yanayoweza kupatikana. Kwa ujumla, ni muhimu kwa juhudi zetu zinaleta manufaa kwa pande zote. Kwa kusaidia biashara za ndani, pia tunaunga mkono maendeleo ya Pi Network, hasa kuhusiana na mfumo wa thamani wa GCV. Mafanikio ya GCV yenye thamani ya dola 314,159 yanaonyesha uwezo wetu. Hatuhitaji Pi Core Team kutangaza thamani ya Open Mainnet ya Pi kwa sababu tayari tunapata mafanikio kwenye blockchain kwa data ya GCV. Leo naona wakati wa PiFest kutoka Oktoba 29 hadi Novemba 3, GCV inashikilia zaidi ya asilimia 85.75. Pi Core Team inatambua hili na ina imani nasi. Ndiyo maana wameweka tarehe ya mwisho ya Open Mainnet kwa mwaka ujao, Juni 28. Lakini wakiwa na matarajio ya Open Mainnet mwezi ujao. Hatua inayofuata kwa wafanyabiashara wa GCV ni kujisajili kwenye tovuti ya Pi Network baada ya kuelewa faida kwao. Sasa nitajadili kwa nini wafanyabiashara wa GCV ambao pia ni pioneers wanapaswa kuchukua fursa hii ili kuharakisha mchakato wa Open Mainnet. Kama nilivyotaja awali, GCV inaweza kufikia masharti ya Open Mainnet na Pi Core Team inakubali kuwa tuko kwenye njia sahihi. Hii inaashiria kuwa thamani ya Open Mainnet ya Pi ni GCV na tunahitaji kutumia GCV ili kuunda data zaidi za blockchain na kualika biashara zaidi kusaidia, kuheshimu au kukubali GCV kwa mfumo imara na mzunguko wa thamani ya Pi wa GCV. Kadri biashara zinavyoongeza msaada kwa GCV kwenye ramani ya Pi, ndivyo Pi Core Team itakavyokuwa na imani zaidi katika Open Mainnet. Kwa nini hili ni muhimu? Pi Core Team inahitaji kuzingatia mambo mawili muhimu kuhusu tarehe ya Open Mainnet.
Pioneers wengi wanajua tu kuwa Pi Core Team imeweka sharti la uthibitisho wa KYC milioni 15 na wallet milioni 10. Hata hivyo, hawajui kinachofanya Pi Core Team kufungua mchakato wa KYC na uhamishaji kwa kasi wakati mwingine na kinachowafanya kuchelewesha. Ingawa kiufundi wangeweza kuhamisha zaidi ya wallet 100,000 kila siku bila kukatizwa, hawajafanya hivyo. Hili linaibua swali: kwa nini kukamilisha wallet milioni 10 ni polepole na changamoto? Unapaswa kutambua kuwa wanatathmini hatari za mtandao na usalama kulingana na rekodi za blockchain. Uhamishaji mkubwa wa mara kwa mara unaleta hatari kubwa ya shughuli za soko la giza, yaani black market. Kwa upande mwingine, kuongeza GCV inamaanisha kukuza mfumo imara zaidi na thamani ya Pi ya GCV, ambayo inaweza kusaidia Pi Core Team kuhimili shinikizo la ubashiri kutoka kwa soko la Open Mainnet. Ikiwa tunaweza kupunguza data ya soko la giza huku tukiongeza data ya GCV, Pi Core Team itajisikia salama zaidi na huenda ikaharakisha mchakato wa uhamishaji, ikiwezekana kuufanya uendelevu. Lengo letu ni kufikia hatua ya Open Mainnet mwishoni mwa mwaka huu au mwezi ujao. Tukiwa na chini ya miezi miwili iliyobaki, mafanikio yetu ya kufikia Open Mainnet yanategemea sana juhudi za mapainia kupunguza shughuli za soko la giza na kuongeza data ya GCV. Hii ndiyo sababu nasisitiza kuwa elimu ni muhimu. Inaweza kusaidia kupunguza data ya soko la giza na kuhamasisha biashara zaidi kujiunga na mfumo, hivyo kuunda data ya GCV yenye kutegemewa. Mpango wetu wa balozi wa GCV unalenga kuwaelimisha mapainia na wafanyabiashara ili kusaidia mpango wa washirika wa biashara na kusajili wauzaji zaidi wa GCV kwenye ramani ya Pi. Hata baada ya Open Mainnet, bado tutahitaji juhudi zenu endelevu katika elimu na maendeleo ya mfumo. Miezi inayofuata baada ya Open Mainnet itakuwa muhimu katika kuamua jinsi pioneers wengine watakavyoweza kupita KYC na kuhamia haraka. Kutakuwa na tofauti za mchakato kati ya nchi na maeneo mbalimbali ambayo itaathiri maendeleo ya mfumo. Wakati huo hatutakuwa na masuala ya soko la giza na tutazingatia tu mfumo. Kwa hiyo, balozi wote wa GCV nchini Rwanda, munapaswa kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya jamii yenu. Hii inawahusu jamii zote katika nchi nyingine zote. Baada ya Open Mainnet, tutashuhudia biashara zaidi za nje zikiungana na Pi Network, lakini hii haitatokea mara moja. Itakuwa mchakato wa taratibu. Imani ya biashara hizi za nje inategemea jamii yetu ya ndani. Tukijumuika na kufanya kazi kwa bidii kuimarisha mfumo wa Pi Network, watajiunga nasi haraka zaidi. Na hii ndiyo sababu Pi Network Pi Core Team inazingatia biashara za ndani nje ya mtandao. Hii itakuwa miundombinu ya mfumo baada ya Open Mainnet. Asante sana kwa umakini na kujitolea kwenu kwa Pi Network na harakati ya GCV. Nawatakia mafanikio makubwa kwenye kongamano la leo. Baada ya kongamano, ninawahimiza balozi wote wa GCV kuwasaidia jamii zenu kuelewa kwa kina habari zilizoshirikiwa leo na kuzitekeleza ipasavyo. Hii itawasaidia mapainia wote kupata KYC na uhamisho haraka kabla ya Open Mainnet na baada ya Open Mainnet, kwani inaweza kuwasaidia mapainia kufikia uhuru wa kifedha haraka sana. Kanusho. Hotuba hii ni kwa madhumuni ya elimu ya jamii pekee. Haipaswi kuchukuliwa kama ushauri wa kifedha. Siwakilishi Pi Core Team ya Pi Network au shirika lolote.